Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya tabia njema kwa Muislamu ni kupenda kuwasaidia wenzake, akajitahidi kwa kadiri anavyoweza na kiasi alichowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuhakikisha kwamba wale wenzake wenye matatizo yasiyofanana na yeye yaliyokuwa juu yake yeye, basi akajaribu kiasi anachoweza kutatua matatizo ya wenzake. Katika hadithi iliyopokelewa na Abu Musa al-Ashari radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, at'imul jai, walisheni wenye njaa. Mtu anatakiwa ajitahidi kuhakikisha kwamba yule anayemjua ni ndugu yake, ni jirani yake, ni rafiki yake, ni Muislamu mwenzake ambaye huyu ana njaa, basi ajitahidi kuhakikisha ya kwamba anamlisha. Wauddu lmaridha, na mwatembelee wagonjwa. Kumtembelea mgonjwa kwa maana ya umtembelee, umjulie matatizo yake, umsaidie pale alipokuwa amekwama. Wafuku lani, na umtatulie mtu mwenye matatizo. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema, katika moja ya tabia njema ya Muislamu ni kuhakikisha kwamba unatatua matatizo ya wenzako kwa kiasi alichokuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Aliye na njaa waweza kumlisha japo kidogo, mlishe. Aliyekuwa mgonjwa waweza kumtembelea na kumsaidia japokuwa kwa uchache, fanya hivyo. Aliyekuwa na matatizo yale ambayo yako katika himaya yako, yako katika mikono yako, yako katika uwezo wako, jitahidi kumtatulia matatizo hayo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe Waislamu wenye kuwafaa wenzetu katika shida zao, na Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kupitia hayo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.